Rabashikarabosara magonda. Shikirabakasandarababosi kirabaganta. Shirabobosirabanda rabakuriabakanta. Rabosirabanda. Baruch Adonai. Shirimikisa. Ziakasakayaka shikirabonta. Wewe ndiye Mungu, litukuzwe jina lako, Mfalme, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni jioni tena ya pekee, jioni ya kuyaona matendo makuu katika kazi ulizozitenda Golgotha, majira ya kukombolewa, kuishi katika furaha na amani, majira ya uzima wa milele kufunuliwa ndani yetu, majira ya ufalme wako kuonekana. Thank you, Father God, in the name of Jesus. Yamasheti kirabosa, wewe unastahili, wewe unastahili, wewe unastahili. Katika kuhitimisha semina hii, ndio mwanzo wa jambo lingine kubwa kutokea. Kwa upendeleo uliyemkusudia kila aliyefika mahali hapa, kwa kuziachilia kazi zote zilizoanza kabla misingi ya ulimwengu, penye uhai wako na uzima wako mkamilifu, ukijifunua mwenyewe kwa ishara mbalimbali zitakazotoka pamoja na watu hawa katika eneo la kila sehemu ya maisha yao, rohoni na hata mwilini. Asante Mwokozi, hujawahi kutuacha hata siku moja. Umekuwa mwaminifu kwetu siku zote, na umeliweka agano lako kuwa imara ndani yetu. Katika kazi ya msalaba, ulipoziachia dhambi zetu zote na kutusamehe kabisa makosa yetu na kutuondolea hukumu na hatia na ghadhabu yako ukaiondoa ndani yako, ili tukafurahie kupendwa kwetu katika Kristo Yesu. Asante kwa uponyaji wa kila mwili uliokuja hapa. Asante kwa ajili ya uzima wa mifupa na damu na nyama na viungo vya watu walioko katika mkutano huu, kuanzia kichwa mpaka nyayo ya miguu. Asante kwa uponyaji wa nafsi zao ndani ya majeraha yenye mapito magumu waliopitia, mazingira magumu waliopitia, na katika historia za maisha walioyapitia. Sahihi tukijua ya kwamba kazi ile ulioimaliza, sasa watu hawa watafurahia kuyaona maisha yao mapya. Asante pia kwa ajili ya familia, ndoa, watoto. Mungu, hakuna aliyesahaulika, hakuna aliyeachwa ambaye hukumtendea mema katika Kristo. Hata saa hii tutakapotoka katika mkutano huu, Familia nyingi katika mkutano huu zitatembea katika amani ya kutosha na kufanikiwa na afya katika kila eneo la kiroho na la kimwili, katika jina la Yesu Kristo. Asante Masia, tunapokuita unaitika na unajibu maombi ya watu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo. Mkutano wote tuseme amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu kwa makofi. Mungu akubariki. Amen. Asante waimbaji. Tuwape basi waimbaji pia wazuri, wameimba vizuri sana wiki hii. Mungu awabariki sana kwa huduma yenu. Nisaidia kumwambia aliye karibu na wewe shalom. Alafu mwambie karibu kae. Amen. Basi kila mmoja anaweza kukaa pale Mungu alipompa nafasi ya kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Uliye na amani sema amen. Uliyebarikiwa pia sema amen. Ni jioni nzuri na ninaamini kwamba umekuja na kuna jambo moyoni mwako umelikusudia kulipokea. Na mimi nakwambia katika Yesu Kristo hautabaki vile ulivyo. Lazima utaliona badiliko kubwa maishani mwako. Sema amen, amen. Sema amen. Unajua kuna mambo ambayo tunaweza tukayaona kawaida, lakini ikifika kwenye jambo la kimungu ukawaida wetu tunaisha. Haleluya. Namshukuru Mungu awali ya yote. Kabla sijaenda kwenye neno tuhitimishe, nitatamani niseme kwanza maneno ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Ya shukurani nitakapoanza kwa ajili ya watu wote waliohusika kuandaa kongamano hili. Wamefanya kazi kubwa isiyokuwa ya kawaida kulifanikisha jambo hili kutimia tangu mwaka jana walipokuwa wamekusudia kufanya mwaka huu, na Mungu amewawezesha, wameweza kufanya kwa moyo na kwa kujituma sana na kwa kuomba na kwa gharama zote. Na tunaona semina yetu inapomalizikia leo ni kwa ajili ya wale wachache ambao Mungu aliwatumia. Ningelisema kwamba watu wa namna hiyo wanahitaji heshima. Sema amen, amen. Ningemwomba dada Dorothy kama yupo karibu, anaweza akasimama aje atusaidie kuwasimamisha tu wale kamati tuweze kuwatambua, na pia aweze kunena mawili matatu. Dada huyu amefanya kazi kubwa sana. Tumpe Yesu makofi. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mna amani? Mna amani eh? Mimi nina amani sana. Naitwa Dorothea Justus Badili, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Nipigieni makofi basi. Okay. Awali ya yote napenda nimshukuru Mungu kwanza kwa kutupa neema hii sisi tulio wachache kwa ajili ya kuandaa semina hii. Tunasema kwamba ni kwa neema tu. Amen. Lakini zaidi ya hapo napenda nitumie muda huu kumshukuru mtumishi ambaye nyakati zote amekuwa pamoja na sisi. Tulipata wazo tangu mwaka jana tukiwa wachache sana, na tulivyompa ili wazo basi na yeye akabariki, akakubali kuja mwaka jana kama tulivyofanya, lakini pia na mwaka huu tukaona pia tufanye, na tutaendelea mpaka mwakani. Bwana Yesu asifiwe. Watatu, napenda niwashukuru wanakamati popote walipo, naomba waje hapa mbele. Kamati ya maandalizi, mnakimbia kama wanajeshi basi muda.
Wa kwanza ambayo sisi wote tulizaliwa katika mwili, kwa mapenzi ya mwili, tukazaliwa kwa damu ya mwanamume. Nafikiri siku ya kwanza nishazungumza, mwanamume anaitwa Adam. Jina ni A, mtu wa kwanza, Alif au Alfa, hakuna mwingine kabla yake. Alif au tunaposema Alfa Omega, wa kwanza na wa mwisho. Yesu ni Alfa, Yesu ni Alif kwa Kiebrania, na yeye ni Tav kwa Kiebrania. Alif kwa Kiebrania ni kiongozi wa kwanza. Neno A linatokana na Adamu. Neno Adamu ni la Kiyahudi, sio la Kiswahili. Kwa hiyo kwenye Adamu ndipo tutakapopata kiongozi wa kwanza, A, Alif. Lile jina D ambayo kwa Kiyahudi inaitwa Daliti, maana yake njia, pathway to, au njia kama mlango ule, wote tutapitia pale. Sasa Yesu akawa ni njia, na Adamu wa kwanza alikuwa naye ni wa kwanza na alikuwa ni njia. Sisi wengine wote tukapitia kwake tukazaliwa, lakini hatukuzaliwa katika uzima. Matokeo yake kwa njia ya damu yake, ukiondoa A, lile herufi ya kwanza ya Adamu, unapata D na M kwa Kiebrania, alfabeti tatu. D Dalit, njia, M kimiminiko au maji yaliyokuwa ndani ya damu. Sasa ndani ya damu ukiondoa A unapata maneno mawili tu ya Kiebrania, Dalit Mem, ambayo unasema damu. Kwa hiyo kwa njia ya damu, damu, D na M kwa Kiyahudi Dalit Mem, ukiunganisha ni damu. Sasa kwa njia ya damu wa kwanza Adamu, damu yake tumeingia wote mautini. Kwa hiyo wote tulikuwa tumekufa, alafu tukawa tumemilikiwa na aliyekuwa na nguvu za mauti. Wote hapa mnaweza mkapandikiziwa chochote katika mwili wako, chochote katika hatima yako ikavurugika kwenye damu yako, pasiwe na mtu wa kukukomboa, kwa sababu mwanamume wa kwanza ameanguka akatuingiza mautini, mahali Ibilisi ndipo alipokuwa anafanya kiti chake cha enzi. Sasa kaja aliye Adamu wa pili ambaye ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Au Adamu wa mwisho, hakuzaliwa na mwanamume, ndio maana lazima azaliwe na bikira. Sema amen, amen. Angelizaliwa na mwanamume asingetufaa kwa ukombozi. Kwa hiyo neno likaja, Biblia inasema katika Yohana 1, neno likawa mwili, Yohana 1:14, akafanyika mwili, akatengeneza damu yake kule ndani isiyokuwa na mwanadamu. Kwa hiyo kwa njia yeye akawa sasa ni wa kwanza, alif, akawa tavu. Sasa tavu kwa Kiyahudi ni kwa alif kwa Kiyahudi alfa. Katika alfabeti za Kiyahudi kuna alfabeti za Kiyahudi zenye maana ya picha. Inaweza kachora picha ikawa Myahudi akajua unaongea nini, au namba au alfabeti ya kawaida. Sasa katika Kiyahudi alfa ni kichwa cha ng'ombe. Ni yule ng'ombe yule mkubwa ambaye ndiye anasindikiza ng'ombe wengine kabla hawajatoka kwenye boma, yeye ndio wa kwanza kutoka na ng'ombe wengine watamfuata. Sasa katika Kiyahudi ile alfa, ile alif ile ni kichwa cha ng'ombe kwa Kiyahudi, na tav au omega kwa Kiyahudi ni msalaba, ni cross. Kwa hiyo unaposema wa kwanza na wa mwisho, Yesu ndiye atakayeingia kuwa mnyama atakayefia mwisho pale msalabani, akimwaga damu yake kwa ukombozi wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapokwenda kuangalia kwenye Agano la Kale, tunasoma picha yenye siri inaenda kufunuliwa katika Kristo. Amen. Katika Agano la Kale ni mfano, lakini sura yenyewe iko katika Kristo, ambaye yeye sasa ndio huyo atakayeukomboa ulimwengu kutoka katika mauti na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoingia kwenye agano la damu ya Yesu, hatuingii kama watu wa dini, lakini tunaingia kama watu walioamini katika yeye Yesu kuna msamaha wa dhambi. Na zaidi ya yote tuna kitu kinachoitwa ukombozi. Neno ukombozi sio sawa na neno msamaha wa dhambi, lakini ukombozi ni eneo linaloingia ulipokuwa umefungiwa, mahali uliposhikiliwa, huko mahali ambapo minyororo ilikuwa imekufunga na mwenye ufunguo ni Ibilisi mwenyewe. Uwezo ukatoka, uwezo ukasamehewa, uwezo ukaponywa, uwezo ukaishi vizuri unavyotaka, na hatima yako anaweza akaitengeneza yeye iwe mbaya hapa duniani. Kwa hiyo Yesu akaingia kwenye huyo mauti, akaingia kwenye hicho kifo, akakuendea wewe kukukomboa. Ili akukomboe inabidi amfute yule mwenye nguvu, amuharibu yule mwenye nguvu aliyekushika wewe. Akishamharibu ndipo anakufungua wewe. Sema amen, amen. Sasa kwenye ile eneo kuharibu ndio panaitwa ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Pale ni eneo lisilokuwa na Amani. Hapo ni vita vinafanyika, na hivyo vita ni baina ya wenye nguvu wawili ambao Yesu alitolea mfano wake kwenye kitabu nafikiri cha Luka 21, Luka 11:21 kama sikosei. Mtu mwenye nguvu ajifungapo silaha zake na vitu vyake vyote visalama, lakini akija mtu mwenye nguvu kumshinda yeye, umnyang'anya kwanza silaha zake alizokuwa akizitegemea, kisha uteka mateka wale waliokuwa wako kwenye himaya yule mwenye nguvu. Kwa hiyo Ibilisi alikuwa na silaha, alitufunga wote na tulikuwa hatuwezi tukatoka. Akaja mwenye nguvu kumshinda yeye kwa damu yake. Sasa sema amen, amen. Kwa nini damu yake? Kwa nini iwe damu? Ni kwa sababu kwenye damu ndio kuna kitu kinachoitwa uhai. Tunaelewana kanisa, eh? Uhai uko kwenye damu. Kwa hiyo kama ni uhai, inabidi sasa Mungu atafute uhai unaokaa ndani ya damu. Alikuwa hapo mwanzo hawezi kupata damu, kwa hiyo hata malaika hawana uwezo wa damu kupata, ikabidi yeye azaliwe sasa ili apate damu, ili kwa njia sasa ya damu yake atukomboe sisi. Lile eneo la kukombolewa ndio hiyo damu ikimwagika, uhai wake utakuwa umetoka, na ukitoka unaingia kwenye lile eneo la gereza lililomfunga kila mwanadamu, kila aliyekuwa amezaliwa na mwanamume anaitwa Adam. Matokeo yake kule kwenye gereza, ile damu ya Yesu ndio huvunja kila aina ya vifungo vya aina zote tulivyofungiwa. Mpigie Yesu makofi mazuri. Sasa hiyo ni kwa ufupi, nataka nizungumzie hilo ili pasiwepo na eneo la kifungo. Moja ya vifungo vingine tuliowahi kuviona baada ya anguko, tulisoma hapa, baada ya anguko tunaweza tukaona Kaini hakukaa na Mungu, alikimbia akaenda nchi ya Nodi. Nodi akajichukulia mke kule, akazaa watoto kule. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Enoch, na akajenga mji akaita mji Enoch kwa mzaliwa wake wa kwanza. Kisha akapata watoto, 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 akaendelea akazaa muda mrefu, akapata watoto wengi mno. Lakini wakati huo Adam na Eva hawakujaliwa mtoto tena. Wakachukua miaka 130 hawakupata mtoto. Lakini kule Kaini ameshazaa, ana watoto, na huyo mke aliyempata amempata wapi? Hili ndio jambo tulikuwa tunalidiscuss katika hii wiki. Anawezaje akapata mke na wakati hajaumbwa mwanamke? Kule nchi ya Nodi ambapo alioa nani? Sasa tukaanza kufikiria. Tukagundua kuna viumbe walioanguka na Ibilisi ambavyo Lucifer alianguka pamoja nao. Ukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana 12, akaanguka na theluthi ya malaika au nyota zilizokuwa za mbinguni, ambao ni jeshi kubwa la aina mbalimbali ya angels waliokuwa kule mbinguni. Lakini kwenye hao angels kuna tabaka mbalimbali. Katika yale matabaka kidogo Mtume Paulo aligusa mara moja nafikiri, akasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili, alafu akamalizia na jeshi la mapepo wabaya. Sasa akizungumza falme, anazungumza territory fulani fulani zinamilikiwa, anga fulani linamilikiwa, nchi inamilikiwa, maji inamilikiwa. Wale wanaomiliki ni viumbe vya aina gani? They were very powerful. Hawakuwa sio kama hivi vipepo vinavyofugwa na waganga wa kienyeji. Hawa jamaa ni watawala. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hawa viumbe hawa, vinginevyo vilikuwa vinaweza wa kuvaa maumbo mbalimbali. Mengine ni maumbo ya kibinadamu, mengine ni maumbo ya wanyama. Naeleweka eh? Sasa ikifika wanaweza akajigeuza, akavaa, akatembea mjini, akafanya biashara, na nyinyi wote mkamwona ni mfanyabiashara, ni rafiki, ni jamaa yangu, tumesoma naye. Kumbe hapana, yule kiumbe ana uwezo wa kuvaa maumbo ya kibinadamu. Alafu kitu cha ajabu, Biblia ikasema na hao viumbe wakazaliana na binadamu, wakatokea wanadamu wanaitwa Wanefeli au Nefilims. Wale wanadamu waliozaliwa wakakaa na binadamu wengine, wakaongezeka, wanania, ilikuwa nia yao ni kuondoa ile genetiki ya kimungu iliyopandikizwa inayoitwa akaumbwa mwanamume na mwanamke kwa mfano wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ile mfano wa Mungu ile ilikuwa ni jinsi ya kimungu, DNA ya kimungu iliyomuumba mwanadamu ili aweze kuwa na uwezo wa kupanga, kupangua, kutawala na kumiliki. Sasa ile DNA ikaingiliwa ikawa corrupted na hivyo viumbe vya rohoni, pakawa sasa ni half caste wa aina nyingine wameshakuwepo duniani, wanaitwa Nephilims. Naeleweka mpaka hapo eh? Jamani, haya mambo yote ni kitabu cha 4 cha Mwanzo na kitabu cha 5 na cha 6 cha kitabu cha Mwanzo kimeeleza haya. Wakawa wanania kuhakikisha haibaki mbegu ya kibinadamu ndani ya binadamu yenye asili ya Mungu. Sasa ikiwa ni hivyo, hawa viumbe sasa wameshazaliana, wako na binadamu, wanaishi na binadamu, wanajenga majengo, wanafanya biashara, wanalima mashamba, wanatawala miji, wanafanya kazi zao, na ukikutana na wao huwezi kuwajua kwa jinsi ya kawaida mpaka Roho wa Mungu akupe ufunuo. Hapa sio wa kawaida. Naeleweka eh? Niliwaambia hapo ushuhuda, binti mmoja alikuwa anasoma UDOM, ndiye aliyeniunganisha na kanisa la Cathedral la Songea nilipoenda kuhubiri. Ni binti wa Arusha. Akaniambia, "Dadi, nimepata mchumba." Nikamwambia nileteni muone. Na ile saa tu nimemuona hivi, nikamwambia my daughter, huyu sio binadamu. Akaniambia hapana dadi, ni Mkristo yuko kanisani. Nikamwambia no no no, huyu sio mtu. Akakataa. Nikamwambia ngoja nimuite tuzungumze naye. Japo yule kijana hakusikia ninachoongea na yule binti. Aliposogea karibu nikamwambia, tell her the truth, wewe ni nani na umekuja kufanya nini? Kwa akasema nimekuja kumuua. Straight. Na yule binti akakataa kuamini, akafikiri ni mzaha. Siku tatu baadaye akafa. Sasa hao wapo huku mjini, unaweza ukajikuta unafanya nao biashara na uendi mbali. Yaani unafeli tu, unajaribu kukaa katikati yao, hautatoboa hata kidogo. Watakubana maeneo yako yote, na utatoa sadaka, utatoa kikumi, utafunga na kuomba. Hivi viumbe vipo, vimekaa pale vinakuangalia, na saa nyingine vitakusindikiza hata kwenye nyumba za ibada. Zingine wanakuja mpaka wanakaa kanisani na sisi. Wengine walikaa hapa na Yesu, wakawa wanafunzi wa Yesu. Yesu akasema, ni mimi nimewachagua nyie 12 na mmoja wenu ni shetani. Tunaelewana watu wa Mungu? Mmoja wenu is the devil. Sasa watu walishindwa kuelewa, inawezekanaje Yuda? Sema hapana. Yesu alikuwa ameshawahi kukutana nao wengine, akasema ninyi ni uzao wa nyoka. Yani jinsi iliyoko ndani yenu ya DNA it's not a human pure. Nyinyi ni mzao wa nyoka na mambo ya baba yenu ndio mnafanya. Sasa ukikutana na hao, wana sura nzuri, ni watu wenye akili, ni watu wenye ufahamu, tena ni watu wana akili kuliko kawaida. Wana akili mno. Ukikutana na watu kama hao huwezi kuwajua. Nimrod alikuwa sio mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Sasa kwenye eneo hilo huwezi ukawashinda kwenye maombi peke yake. Haleluya. Lazima kuje nguvu nyingine inayo yenye uhai wa Mungu. Na kwenye hilo eneo ndipo hapa tunataka tuingie. Afu utakapoenda kushiriki ile meza ya Bwana, usije ukasema tu nakushukuru nimekuwa Mkristo, asante Yesu. Tayari ulishakuwa Mkristo ulipoamini. Sasa ile damu kazi yake ni kuua hawa viumbe, maana ndio wanamiliki maeneo, na maeneo yenyewe nataka niyasome mawili matatu. Haleluya. Sema amen, amen. Unaenda kulima shamba uvuni, unafungua biashara ufanikiwi, ukifungua kazi ufanikiwi, ukikopa huku bali na goma. Unaanza kujiuliza, mbona nimefanya dhambi gani? Haujafanya dhambi. Ni kwamba macho yako yamefumbwa, hujui wanaokuzunguka ni wangapi. Nimesema wakati kule niliposema kwenye hii wiki, sema wakati wa Yesu palikuwepo watu 12, mmoja ni ishara ya kwamba tunaweza tukawa nao lakini tusiwajue. Lakini miaka 2000 imepita sasa. Sasa inawezekana wameongezeka. Mpaka Yesu akasema hiki ni kizazi cha zinaa. Kizazi cha zinaa, maana yake zinaa ni ulimwengu wa viumbe hivyo wanakuja mwilini wanazaana na sisi na watu hawajui. Sasa wakishazana na sisi, unajikuta tu mtoto anakuwa mtu mzima anamuua baba yake, tena anakula na nyama yake. Nimeona wengi Arusha wamefanya hivyo, wamechinja kabisa wazazi, wamechinja watoto wao. Yaani mpaka unajiuliza huyu ni binadamu sio binadamu? Mpaka polisi wanashindwa kumuelewa wewe ni nani? Yaani haya matukio kwa Arusha pale yamekuwa ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Sasa kwenye damu ya Yesu sasa hawa jamaa ndio kiboko yao. Hapo ndipo mahali wanafeli. Hapo ndipo nao wanaangamia hapo. Piga makofi, sema amen, amen. Ndio maana tunasema wazaliwa wa kwanza wa Misri wakafa.
Tunapozungumza ile, nilisoma kwenye Zaburi 106 inasema hivi, walikuwa ni malimbuko ya nguvu zao. Yaani mzaliwa wa kwanza waliouawa ni malimbuko ya nguvu zao. Na ukiangalia mbele zaidi, wao ndio walikuwa wameshika nguvu ya Wayahudi, hakuna atakayefurukuta hata mmoja, hata angefanya maombi gani. Tena nyie wengine mnajua wana maombi ndio wanatesekaga mno, kwa sababu wanaomba lakini hawana nguvu ya kuweza kuwashinda hao viumbe. Wanashinda wasioonekana katika ulimwengu wa roho. Yaani yale mapepo tunayotupiwa na wachawi, hao ni vibwengo makata, tunawapiga kweli. Yaani hao tutawagaragaza, hata tukiangusha watu hapa watapiga kelele, lakini wale wanaovaa mwili hawaanguki hata siku moja. Hawaanguki. Wale hawaruhusiwi kuanguka, wale wanatakiwa wafe. Kwa mujibu wa damu ya Yesu lazima wafe. Sema amen, amen. Na wakifa hivyo viumbe, breakthrough lazima upate, upenyo lazima upate, watoto wako lazima wafaulu, njia zao za maisha lazima zibarikiwe. Piga kelele, sema amen. Lakini tukiendelea kushiriki meza ya Bwana pasipo maarifa, ndio pale maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa pasipo maarifa. Sasa ni vizuri tuende kuingia kwenye maandiko. Hebu angalia Kutoka 12, naonyesha tu jinsi ambavyo ilivyokuwa. Mstari wa kwanza mpaka 13. Sijui kama nitaweza kusoma yote, lakini nasema hivi, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Yaani tarehe ya Pasaka ndio mwezi wa kwanza wa Wayahudi. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Hii tunazungumza as a family. Amen. Wewe na watoto wako. Makanisa sisi tunaangalia, huyu ni mtoto hawezi kushiriki. Wayahudi hawafanyi hivyo. Wayahudi wanasema no, mtoto wangu naye hawezi kukaa amilikiwe na Misri, lazima akombolewe. Sema amen, amen. Pigia Yesu makofi, sema amen. Na mimi nataka watoto wako wakombolewe. Usije ukasema ile agano si la mtoto. Ni la kwako na wa nyumbani mwako. Ndio maana mnazaa watoto, baadaye watoto wanakutesa kwa sababu umemtenga na hiyo agano. Hebu mshirikishe mwanao, anastahili kile kikombe cha damu ya Yesu, maana kinamkomboa yeye. Wewe unaweza ukasema bado ni mtoto, ana akili. Sio kwamba ana akili, huyu ni kiumbe tayari, ni mwanadamu. Anaweza kukaa tumboni kule akamilikiwa kabla hajazaliwa, akatoka kwenye mwili akazaliwa, alafu akakutesa wewe kuanzia utoto mpaka anazeeka anakutesa. Ndio maana watoto wengine wanatesa wazazi kuanzia tumboni. Yaani unabeba mimba wewe ni kilio, mpaka unamzaa ni kilio, mpaka unamlea ni kilio, mpaka mnakufa pamoja wewe ni kilio. Sasa hao watoto nao wanahitaji damu ya Yesu. Sema amen, amen. Na kama mwanao hayupo hapa, wakati wa kushiriki damu unamtaja. Sema amen, amen. Unamtaja kwa sababu Mungu anakuokoa wewe na nyumba yako. Kwa hiyo unamtaja, yuko shuleni, yuko ameolewa mahali, yuko anahangaika kutafuta maisha. Roho wa Mungu, asante kwa hii damu ikapata kukomboa uzao wangu katika jina la Yesu. Unamtaja mtoto wako kama ni Andrea, kama ni Jeni, unamtaja kwa jina la Yesu. Pasiwe na miungu iliyoshika mwili wake, ikashika afya yake, ikashika uchumi wake. Kama wapo, wafe hao miungu. Sasa damu ya Yesu inaua hao waliochanganya damu na hivyo viumbe. Naeleweka eh? Sema amen, amen. Haiui wachawi, inaua hao viumbe walioibia damu yako na wao. Sasa hao viumbe wengine wanaweza kawa katikati ya familia zenu. Mnisamee kusema hivyo. Anaweza kawa mtu amekaa kwenye familia lakini ameingia kwenye ulimwengu wa roho akaoana na hao viumbe. Na wakishaoana nao huwezi wajua, wakaishi, wakazaana, wakapata watoto. Ndio maana familia mnakuta mnapitia kitu kimoja tu familia nzima, na sosi hamjui. Mnakufa, mnazikana mpaka unashindwa kule. Sasa wa mwaka huu anayekufa ni nani? Hujui. Kumbe katikati ya familia sio kwamba ni uchawi tu, kuna kiumbe kinachokula watu katika familia, maana kina DNA ya kwenu. Sasa dawa yake na yeye wakati unashiriki, kama kipo kwenye familia, nacho kitanguka popote, kitangukia popote, hakitaishi, lazima kife katika jina la Yesu. Sema amen. Watu wa Mungu sema amen.
Maana wakati wanafunzi wa Yesu wanakula mkate, Yuda alikuwepo, naye alipokuwa katikati yao akaambiwa, haya, fanya unachokwenda kufanya. Alipoenda kumsaliti Yesu hakumaliza ule usiku, naye akaondoka usiku huo huo kabla Yesu hajafa msalabani, kwa sababu ya meza ya Bwana. Na kila kiumbe kitakachokuwa katikati ya familia zetu, haijalishi ni mtoto wa ndugu, wa jamaa, wa shangazi. Una wengine unaweza ukamchukua ni mtoto wa ndugu yako, ukajutia, ukajutia mpaka ukasema, Mungu we, kwa nini namsaidia alafu ndo napata tabu kuliko kawaida. Dawa yao ni hiyo, shiriki meza ya Bwana. Kama amezaliwa kabisa na hawa Anunnaki, lazima atakufa katika jina la Yesu. Na usijali katika hilo eneo, wala usihuzunike, wacha aondoke, maana huyo hata kuokoka hawezi. Hao ni wale mbegu ambayo hata kumwamini Yesu ile from the deep of their heart hawawezi kuokoka, hawawezi. Lakini they can pretend. Wanaweza kukaa kanisani kama Yuda alivyokuwa kama wanafunzi, mpaka anaenda kutoa pepo, anasema hey, toka, na wakati baadaye kumbe sio mwanadamu, ni uzao wa nyoka. Bwana asifiwe. Naeleweka watu wa Mungu, eh? Sema amen, amen. Kwa hiyo nachodili na wewe kwa ajili ya meza ya Bwana ni hawa viumbe wasikae karibu na watoto wako na jamaa yako. Tunaenda sawa, eh? Sema amen, amen. Alafu anasema hivi mstari wa 3, sema na mkutano wote wa Israeli ukawaambie siku ya 10 na mwezi na nini, nimemaliza pale. Ikiwa watu wa nyumba ni wachache na wana kondoo, basi yeye kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake watae mwana kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Nilikuwa nataka ushike hilo neno upate kwamba wewe na familia yako. Sema amen, amen. Akasema hapa mtamweka mstari wa 6 hata siku ya 14, yani siku ile Yesu anachukuliwa. Yesu anapokwenda Yerusalemu ilikuwa ni tarehe 10. Ile siku Yesu anaenda Yerusalemu, na alipoenda hakutoka, ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa Nisan, na tarehe 14 Yesu akakamatwa akafa. Anasema hivi mtakula, mstari wa, nataka niende haraka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viunoni, viatu miguuni, fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla haraka, ni Pasaka ya Bwana. 12, nisome mstari wa 12. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo huo, amen, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote wa nchi, na wa wanadamu na wa mnyama. Kwa nini mnyama? Ni kwa sababu kuna uwezo wa viumbe wakaishi ndani ya mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Miungu nitaisema maeneo yao, nilocate, nitakupa maandiko kama unaweza kuandika. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapopiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Sema amen, amen. Nataka niangalie maeneo ambayo najua wote hapa mnatesekea. Hayo maeneo mnayotesekea nataka niangalie. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Eneo mojawapo ni eneo ambalo miungu hii imetawala. Mto Naili ilikuwa ni eneo la kwanza la kupigwa, ni katika kitabu cha Kutoka 7:20 na 21. Mto Naili ni mojawapo ya eneo lilipokuwa lina miungu. Nilisema katika hii wiki, na kama utakuwa hujakuwepo semina yangu hii, na hata kama ulikuwepo, make sure kwamba unapata zile DVD au flashi zitakazokuwa na mafundisho haya, kwa sababu haya maeneo nilisema kwa nini walienda kupiga Naili. Ni kwa sababu kila mzaliwa wa kwanza alikuwa anapelekwa Naili, anachukuliwa, anakuwa sio wa kwako, ni wa Farao. Akishakuwa ni wa Farao, Farao anamchukua na miungu yake, wale makuhani wa wale miungu wanaenda kumpeleka mwanao, anapelekwa mto Naili, anachovywa mle ndani, alafu wanachinja wanyama, wanamwaga damu. Ile damu ya ule mnyama ikishamwagwa, wanamsemea maneno ule mtoto, maana yake si wa kwako tena, ni mtoto wa Farao, japo ni wewe umemzaa. Alafu wanachukua ngozi ya ule mnyama, wanatengeneza utepe wa kichwani, mtoto anafungiwa kichwani. Maana yake akili hii isishikwe katika fahamu za watoto wa Kiyahudi. Wayahudi wote wakifikiria, wafikirie wrong, wafikirie katika eneo la kutokufanikiwa, wasione maendeleo, wasione kutoka, wasione kushinda.
Akili yao ikubali kuwa watumwa. Na Wakristo wengi wanajua, oh, maisha haya ni magumu, namshukuru Mungu tunapitia. Ujue kwamba kuna kitu kimefunga ufahamu. Hakuna cha maisha magumu kwamba Mungu amekuwekea. Kila kilicho katika dunia hii lazima ukishinde katika jina la Yesu. Sema amen, amen. Piga kelele kama wewe ni mshindi, sema amen. Kwa hiyo eneo la kwanza ni la maji, eneo lenye maji. Ndio maana Naili ilitumika kuwa sehemu ya mapigo katika nchi ya Misri. Ni Kutoka 7:20, Kutoka 8:16. Ardhi ilipigwa. Ardhi. Wengine mnafanya kazi za kilimo, lakini kilimo chenyewe mbona hakionekani kina tija? Biashara yako ya kilimo mbona haina tija? Hapo ujue kuna watu wanasimika mazao yako, watavuna wao, wewe hutavuna. Hiyo 8:16 mpaka 17. Ya tatu ni Animal Kingdom, wanyama. Wanyama wamehusika sana katika hali moja au nyingine. Sasa hivi kumekuwa hapo na Waarabu, sijui wametoka Uturuki, sijui wametoka Oman, wanachinja sana, alafu wanapa watu nyama bure. Njooni chukueni nyama. Sijui kama mfika Dodoma, lakini watu wanakimbilia, mbuzi zinaisha, wanapewa bure watu, njoo chukua, chukua tatu kilo, kilo moja, kilo tatu. Mtu anaona, namshukuru Mungu nimepata nyama kwenda kula nyumbani. Hujui kitu gani kinachoendelea, unaenda kujimaliza mwenyewe. Sasa hizo ni sacrifice ambazo zilikuwa zinafanyika kwa wanyama, na hawa wanyama walikuwa wanatumiwa sana kwa ajili ya kuwafanya Israeli waendelee kubaki utumwani. Ndio maana Biblia inasema na wanyama pia walipigwa. Na eneo lingine ni hewa. Sijui tunasemaje hewa. Bwana Yesu asifiwe. Eneo wanaweza wakazungumzia hali ya hewa. Wakazungumzia ukawa kila ikifika jioni wewe hali ya hewa ya kwako ina change. Yaani ikikucha asubuhi kuna change. Yaani kuna saa unafika mahali hali ya hewa inakukataa mahali popote. Hiyo nayo ni sura ya 9 mstari wa 2 na mstari wa 6, sura ya 9 mstari wa 8 na wa 9. Pia majira ya nyakati ya usiku na mchana, majira ya usiku na mchana, unategeshewa mchana utahangaika mno. Yaani wewe hautafanikiwa, kalenda yako imeharibiwa. Hautakuwa na kalenda ya kufanikiwa duniani. Majira yako ya asubuhi na mpaka jioni ni mateso tu, jua linakupiga. Ndio maana pakatokea jua likapigwa, jua la kule Misri likapigwa, likawa giza mchana, giza. Kwa sababu kuna watu walikuwa na kufanya wewe utembee gizani. Sasa wao watatembea gizani, Waisraeli watatembea nuruni. Sema amen, amen. Kwa hiyo wewe sahihi ukishamaliza Pasaka hii utatembea nuruni, wao watatembea kwenye giza. Wao watatafuta mchana kama vipofu wakitafuta wasipate, wewe utakwenda kufanikiwa. Sema amen. Piga kelele, sema amen, amen. Haya ni maeneo mbalimbali katika maeneo ambayo mkono wa Mungu ulipiga na mauti za miungu yao walipigwa visawasawa. Mwisho kabisa Mungu alienda akawaangamiza hawa jamaa katika maji ya kwenye damu ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapokwenda kwenye damu ya Pasaka, nataka tumalizie ule mstari wetu ya Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11. Namalizia hapo. Walawi, unaweza kaandika 17:11, nasema hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Amen. Sasa damu ndiyo inayobeba uhai wako, na damu yako ndiyo iliyoharibiwa, na Mungu anataka alete upatanisho katika damu ya Yesu. Sasa katika damu ya Yesu hatuna uwezo wa kuipata leo pale Calvary ilipokuwa imemwagika, lakini maandiko ikaweka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Ikaiweka hii damu ya Yesu kwenye mzao wa mti unaitwa mzabibu. Tunaenda sawa eh? Mungu akaumba mzabibu akaupanda juu ya nchi, lakini tunda lile likapate kuproduce damu.
Kama vile mimea.